Waandishi wa habari, kama ambavyo tuliwaambia siku ya jana wakati tukizindua wiki yetu ya hamasa kuelekea mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Monastir, tuliwaambia hamasa yetu safari hii tutaizindua tofauti kidogo. Tutaizindua hamasa yetu kwa kutembelea matawi yetu ambayo uongozi wa Young Africans tunaamini kabisa ni miongoni mwa matawi makubwa ya Young Africans hapa Tanzania. Na leo kwenye kupita kwenye matawi yetu tumepata bahati ya kupita kwenye moja ya tawi kubwa sana hapa Tandale, tawi la Pamoja Tandale. Kidali maarufu kama Kidali, yes. Ni miongoni mwa tawi kubwa sana, tawi kongwe la Young Africans ambao tunaamini lina wanachama wetu ambao wamepita na Young Africans katika nyakati tofauti tofauti. Lengo kubwa la kuja hapa ni kuwaomba tawi hili kushirikiana na club kwenye hamasa kuhakikisha timu yetu inafuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Na tunashirikiana vipi kwenye hamasa? Hii tawi kubwa kama nilivyowaambia, maana yake linatambua pia ukubwa wa hili eneo, linaweza kufikia watu nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kuhamasisha mashabiki na wanachama Young Africans wote kwa pamoja waje kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kuishangilia timu yao. Tumekubaliana kauli mbiu yetu ni full house, full shangwe, waje tumalizane. Sasa hii full house hatuwezi kuipata kama hatuwezi kuja kuzungumza na matawi yetu, hatuwezi kuja kuwaambia dhamira ambayo club tuko nayo kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Tuna furaha kubwa kwa sababu umetupokea vizuri, na sisi kama viongozi tumetambua kwamba matawi yetu yapo hatua mbili mbele kwenye hili jambo. Sisi tumekuja kuwaomba leo wawe pamoja, lakini kumbe tangia mchezo Bamako umemalizika wameshaanza kujikusanya na dhamira yao ni kuona timu inakwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunawapongeza sana tawi la Pamoja hapa Tandale. Tunaamini mtakuwa mfano mzuri, mfano wa matawi mengine kuiga umoja ambao mko nao na kujifunza yale mazuri kutokana na ukongwe ambao mko nao na kuyahamishia kwa matawi mengine yaweze kufanya vizuri vile vile. La pili ambao tumekuja kuwaeleza hapa ni umoja ambao tunaohitaji kama club kuelekea kwenye mchezo huu. Young Africans kwenye historia yake haijawahi kufeli jambo ikiwa imeshikamana pamoja. Haijawahi kufeli Yanga ikiwa imeshikamana pamoja ikafeli jambo lake. Huu mchezo wa Monastir ni mchezo mgumu kwelikweli. Ni mchezo mgumu pengine kuliko yote kwenye kundi letu. Hawa jamaa hawajafungwa mchezo wote mpaka sasa hivi. Na sisi kama Yanga hatudanganyiki na huo mtego kwamba wameshafuzu robo finali watakuja hapo watalegeza kidogo. Hapana. Sisi tunawachukulia Monastir kwenye userious wake, tunawajua ni timu ngumu, ni timu ambayo imewekeza vizuri msimu huu na wana malengo makubwa. Kwa hiyo timu ambayo imewekeza vizuri na malengo makubwa pia anataka kuweka rekodi zake vizuri kwenye mashindano. Hawezi kukubali kufuzu alafu akapoteza michezo kirahisi. Watakuja kupambana hapa Dar es Salaam, na sisi kama Yanga jukumu letu kubwa ni kuwa tayari kwa hayo mapambano, kupambana nao na ushindi ubakie nyumbani. Tunataka rekodi yao ya mchezo wa kwanza kufungwa waipate wakiwa Dar es Salaam. Na watu wa kutengeneza rekodi ni sisi Yanga. Sisi wa kushirikiana na wachezaji wetu, benchi la ufundi, viongozi na wanachama kwa pamoja tutatengeneza rekodi ya kumfunga Mwarabu Monastir kwa mara ya kwanza kwenye michuano hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama Young Africans, tukitoka hapa nyinyi mwe balozi wazuri majumbani mnapokwenda, balozi wazuri kwa marafiki zenu mnaokaa nao mitaani, lakini pia hata kwenye familia zenu. Jumapili hakikisheni hakuna shabiki wa Yanga, hakuna mwanachama wa Yanga anabaki nyumbani. Twende Benjamin Mkapa tukautengeneze usiku wa kihistoria, tushinde ushindi mzuri na tuipeleke timu yetu kwenye hatua ya robo finali inshallah. Na nimewaambia wanachama wetu hapa, msimu huu klabu yetu malengo yake yalikuwa ni kufika hatua ya makundi. Tumefika hatua ya makundi, tunaitafuta hatua ya robo finali. Lakini tukiangalia CAF Confederation ilivyo, bila shaka yoyote klabu yetu inaweza kuthubutu kusema tunaweza kusogea hatua za mbele zaidi kwenye michuano hii. Lakini huko mbele tutasogea kwa kuanza kufanya vizuri kwenye mchezo huu wa Monastir. Kwa hayo machache, tumefanya kikao kizuri hapa na ndugu zetu wametupokea vizuri, tumezungumza nao yako ambao tumezungumza wenyewe kama Yanga ndani, tubadilishana mawazo na tumealign kwenye mstari mmoja, na naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kama tulivyoahidiwa, watu wakiwa pamoja basi jambo lao linakuwa linanyoka, na sisi tunatafuta umoja kama Young Africans kwenye mchezo huu. Tumeambatana pia na mkurugenzi wetu wa wanachama Haji Mfikirwa, lakini pia tunaye hapo mwenyeji wetu ambaye ni katibu wa tawi. Hii ni timu ya wananchi, hii ni timu ya wanachama. Na ikiitwa timu ya wananchi, maana yake wananchi ndio wenye timu yao, ndio wenye maamuzi na timu yao.
Na hawa wananchi sio wengine, ni hawa wanachama unaowaona hapa, ni hawa mashabiki unaoona hapa. Hawa ndio wenye Yanga yao. Hawa ndio ambao nimetoka kuwaambia tawi lao hili liko barabarani kabisa. Yanga inapofungwa, hii ni miongoni mwa tawi ambalo linapata kadhia kubwa ya kutaniwa, ya kuchekwa, ya kufanyiwa kila aina ya dhihaka hapa kwenye tawi hili. Kwa hiyo nimewambia haya ambayo mmeyapitia hususan kwenye michuano ya kimataifa, nyie pamoja mkubaliane kwamba imefika mwisho. Mtoke hapa kwa nguvu moja, muhamasishe na wengine, twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa. Lakini pia Irene, na kwa faida pia ya waandishi wengine, tulivyowaambia kwamba tunakuja kuwaambia wanachama wetu lile ambalo linawezekana kufanya walifanya, timu yetu iweze kupata matokeo mazuri. Tulimaanisha kwanza tunahitaji Yanga iwe kitu kimoja kwenye mchezo huu. Tunahitaji matawi yetu yote yazungumze kitu kimoja. Mkurugenzi ametoka kusema hapa, hii klabu ya Yanga ina mambo mengi sana kwenye utendaji wake. Lakini kwa wiki hii jambo moja kubwa ambalo inabidi Yanga wote tulichukue ni huu mchezo wa Jumapili dhidi ya Monastir. Mambo mengine yote tuyaache. Pengine siku kuna uchaguzi wa tawi hapa, sijui kuna mtu na nini, yote yake pembeni kwanza. Focus ya Young Africans kuanzia chini kwenye matawi yetu mpaka juu ielekee kwenye mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo tukipata huu moja, tukipata kauli moja, naamini ni nguvu kubwa kwetu sisi kwenda kumpiga Mwarabu. Hatuwezi kwenda pale kumshangilia Mayele wakati sisi hatujakuwa pamoja. Tunataka twende na nguvu kubwa, tukaujaze uwanja tukiwa tunaamini kabisa timu yetu inakwenda kufuzu hatua ya robo finali. Hii Yanga ni timu kubwa sana kwenye historia ya nchi hii. Ndio timu kubwa kuliko zote kwenye mpira wa nchi hii. Hii timu haiwezi kuwa inadharauliwa inapokuja michuano ya kimataifa na hawa wanachama wakakaa kimya. Lazima nao wa play part yao kwenye kuishika timu yao kuipeleka hatua ya robo finali. Kazi yao kubwa hawa ni kujenga hamasa, ni kushirikiana na viongozi, kushauri panapowezekana kushaurika ili timu iweze kufanya vizuri. Na nimekwambia tumefika hapa tulihisi wako sifuri, lakini kumbe wako hatua mbili mbele. Wameshaanza kufanya vikao vya matawi, wameshaanza kufanya vikao vya wenyewe kwa wenyewe kuambiana nini wanatakiwa wafanye timu yetu iweze kufanya vizuri. Kubwa ni kuambiana kuhusu hamasa, waitane pamoja na watu waondoke hapa kuelekea uwanjani wakiwa na nguvu kubwa ya pamoja. Tumwambia pia siku ya Jumapili hatutaki matawi yetu ya Dar es Salaam yatawanyike. Tunataka tumpe ujumbe Mwarabu, tuipe ujumbe pia Afrika kwamba Tanzania timu kubwa ni Yanga, na tumetengeneza paredi pale la kwenda robo finali. Kwa matawi yetu yote ya Young Africans hapa Dar es Salaam na yale ambayo yanakuja kutoka mkoani, tutaondoka makao makuu ya club pamoja kuelekea uwanjani. Kwa magari yawe 200, 300, bodaboda ziwe 1000, tutaungana pamoja kama nguvu ya Yanga inavyohitaji. Na hiyo ndio ishara ya kuonyesha kwamba kwenye mechi hii inayokwenda ni Yanga moja tukitaka kufuzu. Tumecheza michezo miwili tayari hapa, tumeshinda nyumbani, lakini huwezi kuamini kama tutafanya vibaya kwenye mchezo huu, hakuna kwenye historia watakumbuka Yanga ilimfunga Mazembe goli 3, Yanga ilimfunga Bamako goli 2. Hakuna atakayekumbuka. Kitakachokumbuka kwenye historia ni Yanga ilienda robo finali, Yanga ya nusu finali. Kwa hiyo michezo iliyopita hii sasa hivi hatuitazami kabisa. Focus yetu ni huu mchezo wa mbele wa siku ya Jumapili. Ndio akili yetu iko hapo, nguvu yetu iko hapo. Nguvu tuliyotumia kwa Mazembe tunataka hiyo mara mbili, Bamako hiyo mara mbili, timu iweze kupata matokeo mazuri, tuende hatua ya robo finali inshallah.
Mwisho kabisa, umewazungumza nao kuhusiana na hali za wachezaji, maana tumekuwa tukiona ukienda katika sehemu mbalimbali lazima wapigie wachezaji. Hapa tuzungumzia hali.
Yes, kwa nini huwa tunawapigia wachezaji simu? Hili nimelijibu mara kwa mara nyingi tu. Tunataka tutengeneze bondi nzuri kati ya mashabiki na wachezaji wao. Hawa mashabiki mnaona hawa wakija uwanjani hawa hawaji kumshangilia Ally Kamwe. Sasa mimi siingii pale uwanjani. Wala hawaji kumshangilia Haji Mfikirwa au rais wetu Engineer Hersi Said. Hawa wanakuja kushangilia wachezaji 11 ambao wanaanza kwenye timu yetu. Ndio hawa wanatoka nyumbani, walipa viingilio vyao, wanakuja kuwashangilia pale. Sasa hawa kama hawapati kauli ya moja kwa moja kutoka katika watu ambao wanakwenda kwenye pitch, sidhani kama hawa wataamini kile ambacho mimi nitakisema kwa 100%. Kwa hiyo mimi ni afisa habari, na afisa habari kazi yangu sio kuzungumza tu, lakini pia kutengeneza mahusiano na mawasiliano kwenye klabu yetu. Kwa kazi yangu ya kwanza niliyoifanya kutengeneza mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mashabiki na wachezaji wetu. Na nyinyi wote mmeona impact yake. Mashabiki wamekuja kwa wingi na wachezaji wamejituma kwa kiasi kikubwa. Leo hapa hatuwezi kuzungumza nao kwa sababu tumeandaa hafla kubwa ya uzinduzi wa hizi hamasa zetu pale Manzese siku ya kesho. Kwa hiyo kesho inshallah mkifika pale mtawasikia wachezaji wetu wakiwaahidi mashabiki, watakuja mashabiki wengi pale, watakwenda kuwaahidi na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Sisi tunaamini tulichokianza kukifanya kwenye mchezo huu kupitia matawi yetu Kina nguvu kubwa na ni cha muhimu sana kuliko hata mangoma yote ambayo tunaweza tukayapiga hapa au tukapiga ngoma siku ya kesho. Kuzungumza na watu wetu hawa, kuwaomba tuwe pamoja ni jambo kubwa na muhimu kwelikweli kwenye mchezo huu kuliko jambo lingine lolote lile. Kwa hiyo baada ya kuzungumza, tumewaalika pia siku ya kesho mje kwa wingi, katibu, mje tusherehekee pale pamoja, tutengeneze hamasa, tuionyeshe Afrika kwamba Yanga safari hii kuna jambo nataka tufanye kwenye michuano ya kimataifa. Na sisi hatutaki kuzungumza sana malengo yetu, ila nimewaambia nyinyi watu wa mpira mnafahamu, mkiangalia mambo yalivyo kwenye kombe la shirikisho, mkiangalia na quality ya timu yetu, basi bila shaka sisi tunaweza tukafika hatua za mbele kabisa. Juzi kuna mtoto mdogo mmoja alitujaribu kule Chamazi, nafikiri wote mliona kilichompata.
Aibu.
Huo ni ujumbe tosha ambao tuko nao.
Amejuta.
Mtu yote ambaye atakatujaribu ni ujumbe ambao kumpatia tuko nao mzito kweli kweli. Tulimpatia Geita ule ujumbe ambao mashabiki wetu wote kipindi cha kwanza pengine vichwa vilikuwa viko chini, hawaelewi nini kinaendelea. Lakini players wanajua kwamba mashabiki walikuja kwa wingi pale Azam Complex. Ule uwanja ulijaa. Msimu huu sikumbuki kama kuna rekodi inaonyesha uwanja wa Azam ulijaa kama ulivyojaa siku ile.
Funga mlango wengi sana karibu nusu.
Mile mageti yalifungwa. Nje walikuwa wengi, ndani walikuwa wengi. Players wakatambua maana ya mashabiki kuwepo pale. Second half wakarudi na nguvu kubwa, wakaja kupambana, tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ile nguvu ambayo tuliifanya pale Azam Complex, tukiihamishia Benjamin Mkapa, tukajaa tulivyojaa, tukashangilia namna ile. Bila shaka Jumatatu asubuhi pengine mama baada ya kutukabidhi zile hela akatangaza pia na siku ya mapumziko kwa wananchi.
Kweli.
Tupumzike wote.
Hata siku mbili.
Hata siku mbili.
Kizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.